Cheza binafsi tamasha kwa ujumla, lakini kabla tujaenda kuitizama timu.
Simba Day lilikuwa tamasha na mimi ndio limefana zaidi kuliko matamasha yote kwa msimu huu, tamasha ambalo limeitikisa Afrika kwa wingi wa watu, kwa arrangement nzuri. Kwa hiyo tuwapongeze Simba kwa kazi nzuri ambayo wameifanya, wamefanya tamasha zuri kuliko lile la watani wao wa jadi Yanga. Na najua hata ukiangalia mwisho umeona katika ule ushindani wa Kiyanga na Simba wa watani, unaona Yanga wanajaribu kuzungumzia mapato zaidi na hakuna anayesema kwamba tamasha yetu ilikuwa zuri kuliko la Simba. Kwa maana yake wamekubali kwamba wenzao Simba walifanya tamasha zuri zaidi, ambayo ni jambo zuri kiushindani. Kwa hiyo wamefanya tamasha zuri na imekuwa burudani hasa, naweza nikasema burudani ya mpira ambayo ilichanganyika na burudani ya muziki na kadhalika.
Kwenye timu sasa dhidi ya St George tumeona Simba akishinda goli 2, lakini kwenye performance kuna watu walianza kuongea maneno tofauti tofauti. Unaungana nao wanaamini kwamba Simba ilishinda lakini haikuwa na performance nzuri?
Simba ilikuwa na performance nzuri, lakini ilikuwa ni ya, naweza kusema ya vipindi. Ukiangalia kipindi cha kwanza mwanzoni mpaka dakika kama ya 25 kwenda 30 Simba ilikuwa best, lakini 15 za mwisho zilikuwa zina shida. Ukiangalia tena kipindi cha pili unapoanza dakika 46 kwenda mbele, kama dakika 15 za mwisho pia Simba bado haikuwa nzuri sana. Lakini kwa nini? Ni timu ambayo naweza nikasema kama nilivyosema mwanzo kwa Yanga walikuwa wanajaribu watu, kocha anajaribu kuwatoa hawa kuwaingiza hawa, na unajua ni wachezaji ambao wamekutana sasa hivi, hawezi kuwa wametengeneza mfumo ambao tayari ni solid, kila mmoja anajua hata mikimbio ya mwenzake. Mfano ulimuona Dejan, sema Ali Mohamed akasema, Ahmed anasema lete mzungu. Sasa lete mzungu ulimuona watu yeye amezua mjadala na kwa wengine wametumia kale kauli mzungu mmepigwa na kadhalika, lakini kwa mimi nilivyomuona ni mchezaji anajiamini, ni mchezaji anaweza kusumbua, lakini unaona kabisa kwamba type ya uchezaji wake na walikuwa akicheza nao kulikuwa kuna shida kidogo, hawafahamiani vizuri. Kwa maana yake wanahitaji muda na watakuwa wanakwenda wana pick up kadri muda unavyozidi kusonga. Kwa hiyo Simba wamepata timu ambayo unaiona ina wachezaji wengi sana wenye kasi. Tutarajie kuona Simba ikicheza mpira wa kasi zaidi kuliko wa msimu uliopita, lakini naamini kabisa pia kama watakliki kwenye ufungaji, maana naamini Simba watasumbua, huenda wakaanza kurudi tena kwenye ile misimu miwili yao ya iliyopita wakiwa wenyewe ndio wanaongoza kufunga mabao mengi zaidi. Kwenye defense, tofauti na watu wengine wengi, mimi sikufurahishwa na Inonga. Inonga aliweka utani mwingi sana, si kwa sababu alifanya ile ni tamasha, kwa sababu alipoteza principles za beki. Alikaa muda mrefu sana na mpira, alipiga chenga nyingi unnecessary, alifanya madoido ambayo hayakutakiwa, lakini kwenye mpira wa kisasa beki hatakiwi kufanya kama alivyokuwa anafanya Inonga, na umeona mara mbili amepoteza mipira afu wenzake wakaziba yale makosa. Kama ataendelea hivi basi ile sifa, na karibia kila mchezaji aliyesajiliwa Simba amekuwa star kwenye timu yake. Kwa hiyo Simba wamekuwa ndio wamekusanya kama wanafanya Real Madrid kukusanya wale mastaa wa timu, kuwaunganisha wale huwa ni kazi ngumu kidogo, lakini wakiclick basi timu yenu inakuwa bora zaidi.
Lete mzungu, lete mzungu ni kauli ambayo imetrend sana na wanasimba wengi walitamani kumuona mzungu. Tuchambulie kwa uchache mzungu, maana yake kuna watu hawaamini mpaka sasa hivi, sababu Ahmed alisema sio mzungu kichaa wala sio mzungu ambaye amekuja kuzurura.
Na nimeona rekodi zake, mechi 30 za mashindano mbalimbali alifunga mabao 7 na akafanya assist 1. Unaweza ukasema si mchezaji wa kutisha sana, lakini ni mchezaji ambaye naamini atakuwa na msaada kwa sababu anakwenda kucheza na timu ya aina gani. Type ya Simba ni timu ya watu watakuwa na mikimbio mingi, kwa sababu ukiangalia Okra, ukiangalia Okwa, ukiangalia Banda, ukiangalia Sako, yani obvious Simba itakuwa ni timu ambayo inakimbia sana. Kwa hiyo maana yake tafrani pale katikati ya uwanja, kwa kama yeye atakuwa ni mmaliziaji mzuri, kwa sababu hatukupata nafasi ya kumuona akifanya shots on target. Kama atakuwa na nafasi nzuri ya kumana, uwezo mzuri wa kumalizia, mimi naamini atafanya vizuri. Kwa hiyo leta mzungu, leta mzungu, mimi nilikuwa nafikiri tumpe nafasi kwanza, kwa sababu kwa mechi ile na muda aliocheza na kwa mazingira anakwenda kucheza mazingira tofauti, huenda nikafika mzungu tukamleta, lakini tukawa tujapata nafasi ya kumuona. Kwa hiyo kabla ya kumjaji tumpe muda, leta mzungu, leta mzungu, jibu litapatikana.
Lakini unaamini anaweza kwenda kuwa top scorer wa ligi ama top scorer wa klabu ya Simba?
Top scorer ni mashindano ya muda mrefu sana. Unajua unazungumzia mechi 30 kwa timu, si ndio? Inahitaji muda, lakini kusema kuwa mfungaji au msaada, naamini anaweza kuwa mfungaji na msaada. Lakini top scorer, hebu tusubiri angalau baada ya mechi 5 6 tunaweza tukasema huyu jamaa mwendo wake ukoje, huenda kaibuka kwa top scorer au akawa kati ya wale top 10 au top 5, au inawezekana kama ndio akasema ile leta mzungu, leta mzungu, wamepigwa.
Lakini anaonekana vita yake ni kugombania namba na John Raphael Bocco. Tumesikia kwamba Bocco yuko sawa sawa. Huoni itakuwa ni vita kubwa ambaye Bocco ni mzoefu na anaifahamu ligi yetu kwa ukubwa zaidi?
Hapa inategemea mfumo. Wakati mwingine labda kocha anaweza kaamua acheze 4-4-2 ya kizamani ile ambayo unakuwa na mastriker wawili pale juu, wakacheza wakaanza wote, ukawa sio ushindani. Lakini kama ataamua kucheza na striker mmoja, inategemea kocha watampa nini.
Sasa mazoezini wanampa kocha nini na yeye anataka kutumia mfumo upi? Mazoezini kocha wanampa nini na kwenye mechi wanampa nini? Yote haya yatakuwa ni maamuzi ya kocha. Huenda akaanza mzungu Boko akaingia, au akaanza Boko mzungu akaingia. Yote haya yanawezekana.
Jana CAF alitoa ratiba ya mashindano hatua ya awali. Tumeona Yanga wakipangwa na Zaharani, hawa ni Sudan Kusini, lakini pia Simba tumeona nao wakiwa wamedondokea kwa Big Bullet ya Malawi. Unaizungumziaje Yanga katika kimataifa, na ukitizama kama atashinda Yanga atakutana kati ya mshindi Al Hilali dhidi ya St George ambao wamecheza na Simba juzi?